Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu waandishi, mimi nizungumze mambo matatu. La kwanza, ninaamini kabisa katika mazingira yoyote yenye utawala bora, viongozi vile vile wana wajibu wa kuheshimiana. Mheshimiwa Lowassa ni kiongozi mwandamizi katika nchi yetu, sio jambazi, na pale ambapo polisi wanaona hawana jambo la kumwambia kwamba uchunguzi wao haujakamilika, walikuwa na uwezo mzuri tu wa kufanya mawasiliano kwamba msije leo, njooni hiyo tarehe 13. Lowassa ni sehemu ya taasisi yetu ambayo ni muhimu, ndio sababu sisi viongozi wenzake tumeacha bunge, tumeacha mashughuli mengine, tuko hapa kuhakikisha jambo lake linapata attention ya kutosha kutoka kwenye chama. Kwa kitendo cha polisi kumtaka ripoti leo kinatufanya wengine wote tuache majukumu yetu tuweze kuungana naye ili kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine yuko salama. Alafu baada ya trouble yote hiyo tunakuja unaambiwa njoni tena tarehe 13 mwezi wa 7. 13 mwezi wa 7 kuanzia leo ni zaidi ya mwezi mmoja, ni kama mwezi mmoja na nusu. Lakini okay, 13 mwezi wa 7 hatukatai wito wa polisi, japo tunaona kuna mambo mengine yanafanyika kama uonevu, ubabe, wanazuia viongozi, wanazuia waandishi wa habari kuingia ndani. Polisi lazima waelewe kwamba wanapotengeneza tukio lolote ni habari, na wanapotengeneza tukio dhidi ya viongozi wa vyama vya upinzani kwa vyovyote ni habari zaidi. Kwa hiyo wakubaliane kwamba waandishi wa habari ni sehemu muhimu katika kupashana taarifa katika taifa. Polisi wanapokuwa na matukio yao ya kukamata jambazi, wanapokuwa na tukio lao la kujaribu kutoa taarifa kwa chombo kingine chochote, wanawakaribisha sana waandishi wa habari, wanawakaribisha sana waandishi wa habari. Lakini linapokuja tukio la wao kufanya jambo ambalo pengine wenyewe wanahofu kwamba haliko sawasawa, wanawakimbia waandishi wa habari. Kwa ninyi waandishi wa habari mnakuwa marafiki pale mnapohitajika kuenezea umma taarifa ambazo zinalijenga jeshi la polisi, lakini wanapofanya masuala ya kiuonevu wanakuwa wanahofu, wanawakataa waandishi wa habari.
Pamoja na hayo, mwenyekiti huyo kwa niaba ya chama amelaani mauaji yanayoendelea Kibiti Mkuranga kuwa ni ya kinyama na taifa linazidi kuangamia kwa kupoteza ndugu na jamaa zetu.
Kwanza niseme tu Chadema tunasikitika sana na kinachoendelewa Mkuranga, Kibiti na maeneo mengine ya mkoa wa Pwani. Hatuungi mkono mauaji ya raia na viongozi hata kidogo. Hilo naomba niliweke wazi. Sisi kama chama hatuungi mkono mauaji ya viongozi bila kujali wanatoka chama gani au bila kujali wanatoka serikali ipi au wana wajibu gani, wala raia yeyote wa nchi yetu. Hatuungi mkono na tunalaani sana mauaji yanayoendelea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunasikitika na namna ambavyo serikali ya awamu hii ya tano inavyoshughulika na jambo hili. Kauli za viongozi wetu mbalimbali za majigambo zinaonekana kuwachochea wauaji, kwa sababu pindi linapotoka tamko lolote la majigambo, anakufa mtu usiku ama anakufa mtu kesho yake. Lakini viongozi wetu wa kisiasa waachie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi. Maana matamko mengi yanatolewa na viongozi wa kisiasa, rais, waziri mkuu, sijui nani, waziri. Hatuna hakika ni nini kinaendelea, kwa sababu hawajatupa taarifa za kina ni nini exactly kinaendelea.
Lakini mimi upande wa pili nina taarifa kwamba kumekuwa na wimbi la kukamata na kutesa viongozi wa Chama cha Wananchi CUF wanaotoka maeneo yale. Jambo hili limeripotiwa kwangu kama kiongozi wa upinzani bungeni, na nikaletewa taarifa ya baadhi ya viongozi ambao wamekamatwa, wameumizwa, wameteswa, wakilazimishwa wamseme nani anayehusika. Sasa kwa sababu haya ni masuala ya kiulinzi na usalama, na mimi nisishiriki tena kuyaanza kuyazungumza sana hapa, ila niseme tu inatosha kusema kwamba tunasikitishwa sana na mauaji yanayoendelea, na tutatoa ushirikiano kwa njia yoyote kusaidiana katika jambo hili. Kama taifa ni jambo ambalo tunastahili kuwa kwa pamoja. Tunawapa pole sana ndugu, marafiki na jamaa na viongozi wote ambao katika hatua mbalimbali wamefikwa na madhara mbalimbali na misiba hii inayoendelea. Lakini tunataka majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitumie weledi wa ziada.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Paul Thomas wa Jaymilionair.